بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Tuko sehemu ya tatu nukta ya pili, ambao nukta ya kwanza katika sehemu ya tatu tulizungumzia nafasi na dharura ya uongozi katika jamii kwa mtazamo wa Kiislamu. Nukta ya pili tulianza kuzungumzia masala ya aina na ziwango za uongozi katika Uislamu, na tukanena kwamba mwanadamu kwa ajili fulani ya mazoea au kwa ajili ya kulizungumza jambo fulani sana kuliko mengine, au kwa ajili ya kuwa jambo lile ndilo lilipo zaidi kuliko mengine, huenda akajenga maana finyo kuhusu maana fulani kwa moja katika sababu nilizozungumzia, kama nilivyowatajia jana, mfano wa maembe na mfano wa nyama. Sasa na katika uongozi imekuwa watu wengi ukizungumza uongozi akili zao moja kwa moja henda kwenye uongozi wa kisiasa, henda kwenye usimamizi wa kisiasa ambao ni nafasi, siikatai, ina nafasi muhimu na ina dauri muhimu katika maisha, lakini sio kila kitu, na ni asilimia fulani tu katika maisha yetu. Sasa tukaanza kuzungumza jana, kiwango cha kwanza cha uongozi ni alqiyada tarbawiya wal akhlaqiya, uongozi. Na hapa kuna maneno mawili hufanana. Kuna wakati twazungumza tabia za uongozi, mimi siko hapo, akhlaqul qiyada. Kuna na wakati twazungumza uongozi wa kimaadili. Ni lazima jamii ilelewe kimaadili. Kuna shekhe mmoja ametoa takwimu na simandia wenye kunena wal uhdatu alayh, jukumu lake yeye, mwanachuoni mkubwa, asema katika kuisoma Qur'ani Inajulikana kwamba aya za Qur'ani ni 6236. Yeye asema hivi, majmui ya aya zote za Qur'ani ni 6236, na kwaweza kawa kuna ikhtilafu ya kinamba. Ikhtilafu hizi pia zifahamike kwamba Qur'ani imeongezeka, imepunguzika, ni zarudi kwenye aya moja ni mbili ama aya mbili ni moya. La ajabu asema, nimefanya tathmini aya zinazozungumza mambo ya ibada ni 130 katika 6200 na ngapi ibadat, ambao yeye asema ni chini ya 2% katika majumui ya nini ya aya za Qur'ani. Fanya ni 2%. Kisha asema nimezunguka, nimesoma aya zinazozungumzia mambo ya akhlaqi na mambo ya maadili, nimepata kwenye Qur'ani aya zinazozungumzia akhlaqi ni 1504. Sijui mupo na mimi vizuri jamanini? 1504 ambao ni takriban 25%. Sasa wewe fanya mukarana, tusiangalie hisabu za asilimia, pengine baadhi yetu zitawaganya. Tukua 130 ibada, sizungumzi ahkam. Unajua kuna watu pengine waweza kuona ajabu. Kuna fikra inayojulikana kwamba ayatul ahkami ni 500, zile ni ahkam, ikiwemo ndani mambo ya bei, mambo ya ijara, yani ibadatu wa muamalat. Yeye huyo ameziangalia za ibada tu, yani za mlango wa ibada katika fiqhi amezipata ni 130, za akhlaqi ni 1500. Ndugu zangu, kwa hisabu yoyote utapata natija Uislamu wajali kiasi gani masala ya kiakhlaqi kabla ya masala ya kiibada. Na ndio napenda niwasomee leo baadhi ya hadithi zinazosisitiza masala haya ya kimaadili katika Uislamu. Moja ni khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloitoa katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Akatwambia mwezi waja mkubwa nini nini. Ukiirudia kama nilivyowaambia jana, ukilirudia lile kara la Suratul Furqan ile wa ibadur rahmani alladhina yamshuna, utaona asilimia kubwa pale kwa zungumzwa akhlaq. Na ukiirudia ile khutba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba ndani ipo asilimia fulani ya ibada kama siyami wa tilawati kitabi, lakini kuna mambo zaidi ya yale, ima yazungumza upande wa kiakhlaq ambao nataka kuumaliza leo, ama wazungumza upande wa uongozi wa kijamii ambao ndio sehemu ya pili tutaka tungie. Ndio akafika wakati akanena, ayuhannas, enyi watu, atakayeweza katika hizi siku 30 za Ramadhani au 29, atakayeweza kufanya ni mazoezi ya kutengeza tabia zake, hoyo atakuwa na ahadi ya kupita katika sirati siku ya Kiyama. Na yarudia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayefanya bidii katika mwezi huu kutengeza tabia zake, yani kwa muda hunu umezolainika na saumu, kibri kimepungua, Ukali umepungua, zile sifa nyingi. Keti mara nyingine ufungue chapter ya maisha yako na tabia zako, ujaribu kujieleza, kujielewa, mimi nina tabia mbovu zipi, kisha uifanye Ramadhani ni fursa ya kuzirakibisha zile tabia mbovu. Ukafaulu kufanya hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia itakuwa ni kwako wewe ni jawaza na ala sirat. Moya tunalolitafuta mwezi wa Ramadhani ni hilo akhlaq. Hadithi amepokewa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam akinena, man nasaba nafsahu linnasi imama, yule anayejiweka, anayejitangaza mwenyewe kwamba mimi ni imamu wa watu, mimi ni kiongozi wa watu, kabla hujataka hiyo nafasi, Imam Ali asema faliyabda bitalimi nafsihi qabla taalimi ghairihi, na anze kujifundisha nafsi yake kabla hajafundisha wenzake. Waliyakun taadibuhu, na atumie chombo wakati ataka kufundisha watu, atumie chombo gani? Bisiratihi, mwendo wake, yani kuliko maneno yake. Iwe sera yake, mwendo wake kwa watu ni kitabu cha kuelezea watu vipi utakuwa na akhlaq. Waliyakun taadibuhu bisiratihi qabla taadibihi bilisani, iwe kufundisha kwake watu ni kwa sera yake kabla ya kuwa ni kwa ulimi wake. Wa muallima nafsihi au wa muallimu nafsihi wa muaddibuha ahaqu bil ijlali min muallimi nnasi wa muaddibihim, aloweza kujifundisha nafsi yake na akaifunda adabu nafsi yake astahiki kuheshimiwa zaidi kuliko anayefundisha watu. Hii yamaanisha nini? Hapa katika hii hadithi ndio twapata kitu ninachokiita mimi alqiyada alakhlaqiya, uongozi wa kimaadili. Na uongozi wa kimaadili hautaki maneno, wataka zitendo. Yawe matendo ndani ya majumba yetu, ndani ya malezi yetu, ndani ya matangamano yetu na vijana zetu na hichi kizazi kinachokuja chafasiriwa, maongozi yafasiriwa kimatendo. Ndipo pale Mwenyezi Mungu alipowashambulia sana wale wanafiki, au hata baadhi, si lazima wawe wanafiki, hata baadhi ya Waislamu waumini, tena wameitwa kwa sifa ya iman, ambao mara nyingine hupisana maneno yao na nini na zitendo zao. Pale alipowaambia ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwanena msioyafanya? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, hasira ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu mkiwa mutanena msioyafanya. Amirul Mu'minin pia katika hadithi iliyopokewa akiwashambulia baadhi ya viongozi mpaka akasikilia kiwango cha kuwalani, akanena laana Allahu al-amirina bil ma'rufi at-tarikina lahu wannahina 'anil munkar wal amilina bihi. Mwenyezi Mungu awalani wale wanaoamrisha watu mema wao wakawata. Mwenyezi Mungu awalani wale wanaokataza watu mabaya wao ndio wakawa ni wenye kuyafanya. Kwa sababu gani? Yatukosesha uongozi wa kimaadili. Na moya mumeisikia mathalan hadithi hii katika kisa cha Mi'raji.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika safari zake za Mi'raji kuna mafundisho alikuwa akioneshwa kimatendo na kimifano. Mfano yale alikenda akimuona ng'ombe ametoka kwenye tundu, kisha hutaataa kurudi, hawezi tena kurudi. Akamuuliza Jibrili, nini hii? Jibrili akamwambia hili neno, neno limekushopoka kubwa, limesababisha matatizo makubwa, wang'ang'ana kulirudisha, lau hukulinena larudi. Katika kutuonesha hatari ya kutumia ulimi ovyo na kushindwa kudhibiti ulimi. Katika baadhi ya mifano asema, ataitu lailata usriya bi ala qaumin, nilipitia ule usiku walipokuwa nenda Isra, niliwapitia watu tuqradhu shifahuhum bimaqaridha min nar, wahutolewa ndimi wakikatwa kwa makasi ya moto. Ni watu ushikwa ulimi ukivutwa nde, ukikatwa kwa makasi ya moto, ukirudi namna hiyo. Nafikiri mmekisikia kwenye Miraji kiswa hiki. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema kullama quridhat wafat, kila zikikatwa hurudi zikamea zikawa ndefu, ikabidi wakatwe tena. Fakultu ya Jibril, nikamzungukia Jibril, ndo mwalimu wake, akamwambia man haulai, hawa ni watu gani? Qala, Jibril akamwambia, hapa ndipo mahala ninapopataka. Akamwambia hawa ni khutabau ummatika, hawa ni makhatibu wa umma wako, yani wale wanaopanda mimbari kuhutubia watu wa umma wako, alladhina yaquluna ma la yafalun wa yaqrauna kitaba Allahi wala ya'maluna bi, hawa ni wale ambao hunena wasoyafanya na hukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu wala hawakifanyii kazi. Yani waukosesha uongozi sehemu kubwa ya kimaadili, kwa sababu tofauti ya elimu ya yeo na elimu ya yana. Elimu yoyote, sizungumzi elimu ya dini, tofauti kubwa iko wapi? Mimi imani yangu elimu ya yeo ni kubwa kuliko elimu ya yana, na hii ndio sunna ya maisha. Sunna ya maisha, haikiwezi cha yeo katika nyanja za kiutafiti kuwa ni duni kuliko cha yana. Kwa hivyo elimu ya yeo ni kubwa kuliko ya yana, lakini natija za yeo ni ndogo kuliko natija za yana. Kwa nini? Kwa sababu elimu si kama kuinstall program kwenye kifaa cha kiteknolojia. Ulimwengu wa leo, kwa sababu umezoeshwa sana kuamiliana na hizi zombo, umohumfikisha mwanadamu pia kuwa kama hiki chombo. Ni katika hatari nyingine yatakamuita mali sana. Kwa vile sisi tumezoea ulikuwa ukiingia dukani zamani, kama kwa marhamu pale, Mungu awarahamu wazee wetu, marhamu Bakasimu ni mzee Atiki ni nani, ukiingia pale dukani utamwambia taka ukwae shilingi 5, sijui sukari shilingi 2, sijui nani kadhaa, utamuhesabia, kisha utatunda kama shilingi 10 20, atakufanyia hesabu kwa kitu, atakupa nini? Atakupa baki yako hapo kwa hapo. Yeo mpaka mtu avute nini? Calculator. Umeingia dukani yuzi, mmeteka jana barobaro bwana, mmeingia dukani, nimempa mtu shilingi 1000, nimenunua kitu cha 300, hala ataka calculator hiyo hesabu? Nimenunua kitu kimoja tu shilingi 300, nimempa 1000, kazi toa shilingi 700, ufanye nini? Amekuwa ukitizie huhesabu kipiga nini calculator. Ya Latif, ya Latif, ya Rab. Sasa wajua, ukiambatana kuna maneno mengine Waswahili hunena si mazuri, lakini yana maana yasichukuliwe kinini. Utaona hata wewe ukiwa na tabia za kuishi na wanyama fulani, ukishtuka utaiona hutukua tabia za wale wanyama.
Iko hii. Mathala utamuona mtu kiwa ni mtungaji ng'ombe, huishi na ng'ombe sana, mara utamuona ameanza kutukua tabia za nani, wahakadha. Na ukiketi sana na hizi zidude, mara huanza kutukua tabia ya nini, ya hizi zidude. Sasa kuna watu wameona elimu leo ni kuingiza information kama wewe vile unavyo download kwenye nini, una simu yako, una laptop yako, una nini yako, wewe wazitia tu pale ndani, wakisahau kwamba malaika kwa hilo. Kuna mtu juzi ananiambia hao malaika hawayui. Mimi sikukwambia malaika hawayui, jinsi ya kujifundisha. Ikiwa utamweka malaika na laptop, malaika ni bora kuliko nini? Laptop, kwa sababu malaika pia ni mtu wa kuingizwa. La ilma lana, ni mpaka install. Mwenyezi Mungu alimtofautisha mwanadamu na malaika, na mwanadamu atafautiana na chombo kingine chochote. Mwanadamu si chombo cha kuingizwa information. Mwanadamu ni chombo cha kupoa formula ya information, akaitafuta information mwenyewe. Sijui mmenielewa jamani, ni vizuri sana. Hupewa nini? Mwongozo wa kusoma, akajisomesha mwenyewe, hasomeshwi. Na hizi ni theory ziko katika nyanja za kieducation. Pili, elimu anayopewa mwanadamu ni lazima iambatane na malezi. Ndo angaliani hii aya, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, imekuja nini? Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba. Ni lazima afundishwe ilmu na ilmu iliyoambatana na maadili ya kuitumia ile elimu. Wa ila wewe waweza kuwa mlango wa zaka umeufanyia PhD, ama tuate zaka, pengine inaweza kuwa zaka si kila mtu, ni ule mwenye uwezo. Mlango wa sadaka wewe umesoma mpaka umesikilia, sasa wataka kufanya kuspecialize katika kiwango cha udaktari, ukasema mimi nataka kuspecialize na infaq katika Uislamu, yani masala ya nini, ya kutoa. Na pengine ukimaliza bahthi yako umeikadim na umeitukulia mumtaz, yani excellent. Na pengine kitabu chako kimekuwa ndio mategemezi ya kila mtafiti anayetaka kujua mambo ya kutoa katika Uislamu, basi kitabu namba 1 ni kitabu chako. Lakini yeye ule alofanya PhD ile amezaliwa, amekuwa, amesoma mpaka amekufa, hajajua kamwe hata siku moja kutoa kumpa mtu. Sijui umenielewa vizuri sana. Hapa ndipo unataka tutofautishe baina ya ilmu tunayoitafuta sisi na wapi twakosea. Theory hairakibishi maisha ya watu. Information nyingi katika akili zetu hairakibishi maisha yetu, kakadri kile unachokitumia. Ndio ile utaona leo kuna mtu, mambo haya mmeyanena mara nyingi kwenye mifano hapa, waweza kupata mtu elimu yake ilikuwa ni ndogo sana, lakini matunda yake katika jamii yalikuwa makubwa sana. Na waweza kupata mtu katika jamii elimu yake ilikuwa ni kubwa sana, lakini matunda yake yalikuwa ni madogo sana. Na hivi ndivyo walivyokuwa walimu. Ndo hapa ninaposema elimu ya leo ni kubwa kuliko ya jana, lakini natija za elimu za leo ni ndogo kuliko natija ya elimu za jana. Athiri. Nafikiri kizazi changu na kwenda juu, sijui tini yangu kama watakumbuka, labda tini kwa miaka miwili mitatu minne, sisi hatukusoma skuli kabisa, hata nasari, lakini kule chuoni tulipokuwa tukisoma Qur'ani, kule mpirani tulipokuwa tukiteza, mabarazani tukitembea, wale wendani wetu baadhi yao tuliokuwa tukitangamana nao walikuwa wakisoma skuli. Kwa hivyo baadhi ya mambo ya kule skuli yalikitufikia sisi.
Niwaambie tu maneno haya kwa sababu hunu mfano nitakao kuutoa mwaweza kuona ustadhi alizipata wapi hizi. Bali mara nyingine tulikuwa tukiziua zile zitu wafundishwa wana, sisi tukizihifadhi huko. Hapa kulikuwa na mwalimu, sijui bado uko hai, kwa si Muislamu, lakini ni mtu aliishi hapa kwa kiasi, huwezi kupata mtu hamjui, Mr. Moronga. Kama uko hai, Mwenyezi Mungu ampe afya na amuongoze. Ha? Amekufa, Allah yarhamu. Mr. Moronga alikuwa ni mwalimu, sijui alikuwa ni wa P1, wa P2, sijui wa P ngapi, wala wakati huo zilikuweko wakati huo. Alikuwa ni mwalimu akisomesha lower hizi, lower primary, ha? Ha? Class 2, P2 haya. Yani ni chini ya P1, ambao leo P1 haina thamani. Sio? Leo kwa zungumzwa diploma sasa. Hatutaki tena P1. Tutaka kuanza diploma kwenda juu. Maalumati aliyokuwa nayo ni kidogo, lakini aliweza kuimbisha mui, sikwambii kuimbisha klasi. Ile athari yake ya kimalezi, mimi nataka hapa qiyada akhlaqia, athari yake ya kimalezi kama mwalimu, sio klasi yake iliimba nyimbo zake, aliufanya mwinzimao ikaimba hata tusosoma skuli. Ama mmesahau jamaa, bwana nini, bwana tumbo mwenye shamba, sio? Alipanda mnazi, sio? Akachimba chimba chini akapata. Ah, mumesahau. Zikaja mpaka chuoni, sijui umenielewa, zikaingia chuoni. Na chuoni hatufundishwi sisi bwana tumbo, sisi chuoni yetu ya rahama ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ama Allahu ya Allahu, ama nyinginezo, ama ya rabbana tarafna bi annana tarafna. Lakini zake nyingi nimewatajia moja tu, sitaki mbadilishe hii mimbari ya mimbari ya kuimba. Sasa jiulize, elimu ndogo aliyokuwa nayo, mustawa mdogo alikuwa akisomesha, aliwezaje kupitisha zitu zile? Huo ni mfano wa kwanza. Ando kwenye zuo jana niliwaambia, waangalieni impact ya wale walimu wa zuo ilivyokuwa ikileta athari katika jamii. Leo alosoma hakusoma, pale watu wakinena watu wa amu mahamali wao wanazuoni, yale maneno yanadhihaka kiasi fulani, yana na ukweli, si maana ya wanazuoni kwa wanazuoni. Lakini wewe tukua generation sasa hivi yote ile miaka 60 kwenda juu iliyopita chuoni, mpe kibula atasalisha. Ukisoma makosa Qur'ani mbele yake atakufanya nini? Takurakibisha. Wewe shekhe waweza kurakibishwa na mtu wa kawaida kwenye juzu. Wewe shekhe ambao watu kwa kuwa wewe ndio alim, lakini katika kusoma Qur'ani ilikuwa usiteze mbele za watu, kawaida atakurakibisha. Mwandie mambo fulani yote atakumalizia. Ani mambo ya kusoma na bahani, mambo ya Taiba al-Asmai, mambo sijui nini, hizi zitu za nini, maulidi ya barazanji nini, mpe mlango tasoma. Ile ilikuwa ni kazi ya nini? Ni tarbia ya zile zuo. Ndio nafikiri ni hapa nilizungumza maneno haya ama ni Tanzania. Kuna siku nilizungumza kwamba katika kitu ambacho ninaomba vijana wasomao skuli, wasomao zuo za juu, wanaofanya thesis hizi, katika kitu ambacho kwamba chataka asomwe huyu Al-Habib Saleh, ambacho nakiona ni kitu hakijapewa, hakijaangaziwa kisawasawa. Watu huangazia mambo mengine, ndio yale nini, sisi tupenda zile karama karama sijui nini. Kuna karama za kihakika ambazo athari zake hata yule ambaye haamini dini utamuonesha hizi hapa, kuliko kumwambia mtu alitoka kangia kaburini mwenyewe sijui kafanya kadhaa hizo tena, ambao ataka asomwe na iwe ni mafunzo kwa mubalighina wengine watumie. Alitumia mbinu gani? Mtu amekuya ni mgeni, na mwajua impact ya mgeni mahala ambapo si kwao, Na napenda wale wanaosikiza upande mwingine wasichukulie maneno yangu kiasi fulani mengine ni ya dharau. Hakuwa na mustawa mkubwa hivyo wa kielimu, hakusafiri hivyo ukezie kwenye kijumba chake na msikiti wake na hami zake, akaizungumzisha East Africa nzima lugha moja. Hapa ndipo mimi ninapopata kamili. Hakuna internet, hakuna mambo hii ya leo mitandao ya kijamii, hakuna simu, hakuna TV. Alizungumzisha East Africa si leo, wakati huo lugha moja. Lugha moja inamaanisha nini? Wewe leo nenda anza kasida yoyote isomwayo hapa mahala popote katika East Africa, utamaliziwa ama umaliziwe? Anda ihda sharia utamaliziwa umaliziwe? Anda sijui kadhaa. Yale mambo hayakuja automatic. Hayakuja automatic. Kwani leo wewe Tanga, Dar es Salaam, Unguja, Uganda, sijui mpaka Rwanda, mpaka East ni Central Africa, watu wote wakapewa mfumo fulani, mukisoma somani hivi, mukitoa kasida toani hivi, mukisoma maulidi soma. Kulitumika nini? Ambapo moja mtakuja kuona ni atarbia al-akhlaqia, ni pale mwalimu anapovaana na vijana akawatengeneza wakawa ni fotokopi yake, wakaspread message yake hapa. Na ndio utakuta Uislamu ulisisitiza sana. Narudi pale aya 100 na ngapi nimewaambia? 130 ndio zazungumza mambo ya swala na swaumu, lakini aya 1500 zazungumza nini? Akhlaq. Amepokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, ma min shay'in athqala fil mizan min husni alkhuluq, hakuna kitu kina uzito katika mizani siku ya Kiyama kama tabia mzuri. Hakuna. Katika hadithi nyingine anena, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata saimil qaim, Muislamu atapata daraja kwa tabia mzuri sawa na daraja ya zitu ziwili zikitangamanishwa. Zitu ziwili zikifanya nini? Zikitangamanishwa gani? Asaimil qaimi, yani mwenye kufunga na huinuka usiku akiswali. Yani utatanganya daraja ya kuswali usiku na daraja ya nini? Ya kufunga, kwa sababu tu ya nini? Husnul khuluq. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, mambo ya kutia watu peponi ni mingi sana na yote hatuyawezi, lipi ni bora zaidi? Kipi chaingiza watu peponi rahisi? Akanena taqwallah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia mzuri. Katika baadhi ya hadithi anena ana zaimun, sikizeni hii hadithi nimalize nayo katika kunukuu hadithi. Ana zaimun bibaitin fi rabadhin atrafil janna, mimi nitakuwa kiongozi, Mtume asema, katika nyumba au katika sehemu ya pepo ya watu fulani. Gani? Asema mmoja atakayekuruhusiwa kuingia katika nyumba hiyo ambayo mimi ni kiongozi wake, liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, anayejitenga na kuzozana hata akijiona yeye uko kwenye haki. Miraan ile fala tumari fihim, kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha kinachotengeneza tabia mbovu kama kuzozana.
Mukazozana, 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 huenda mwisho mukatoka kwenye mipaka. Kwa hivyo liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Kisha sema kuna na nyumba nyingine iko katikati ya pepo, wa bibaitin fi wasati aljanna, mimi ni zaimu wa watu wa nyumba hiyo, wao watakuwa nani? Asema liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa mwenye kuwata urongo hata kama ufanya mzaha. Usinene urongo katika maisha yako. Asema wa bibaitin, na kuna nyumba fi a'la aljanna, itakuwa katika ngazi za juu za peponi. Mimi nitakuwa zaim pia, lakini watakao kuingia kwenye nyumba hiyo nani? Liman hasuna khuluquhu, ni ule ambao tabia zake zitakuwa mzuri. Na hadithi nyingi jamani, na ndio mahala pa kwanza umma kukosa uongozi ni umma unapokosa maadili, values. Na maadili hutengenezwa na mambo mingi, hutengenezwa na dini, hutengenezwa na mila na dasturi za watu walivyowastaarabu, wanavyothamini zitu fulani katika maisha na mambo mingi. Na ndio utakuta mshairi anaitwa Shairu Nil, Ahmad Shauqi Bek, katika washairi wakubwa wa zama hizi, karne ya 20 huku wa Masri, ana shairi lake maarufu anena, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia zikiwepo, zikipotea tabia na wao watafanya nini? Watakwenda tu, hakuna ndia. Na mwingine akanena, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipatikana na maradhi ya akhlaqi, weka matanga na zilio, weka matanga na zilio. Kwa nini? Kwa sababu lingine lolote halitokuwa, hakuna. Kwa nini niseme akhlaq jamani? Nataka niwaoneshe haraka haraka, niliwaambia nitasimama sana hapa, zingine nitazipita mbio mbio, kwa sababu hapa ndipo msingi. Mu'tayat wanaziita wanazuoni mu'tayat, yani au athar, matokeo ya akhlaqi zikitawali kwenye mui, matokeo ya akhlaqi zikitawali kwenye jamii, kutakuwa na matokeo gani? Kwanza wasema al-akhlaqu hiya al-muharriku lilfardi walmujtama. Mwanadamu ili afanye chochote anachokifanya, ili aboreshe chochote anachokiboresha, watu wanakuambia ataka msukumo, muhafiz kwa lugha ya kileo, motisha, ataka kitu ambacho kitamsukuma. Na mimi napenda muwe na hadhari sana mkisoma hizi nadharia za education ambazo si za mfumo wa Kiislamu, kwa sababu pale ndani hupenyezwa tatuko za fikra za kimaterialism bila ya kujitambua. Mkishtuka mkajiona mumekuwa ni watu madiyina kuliko kuwa ni watu ruhiyin. Siku hizi mara nyingi utasikia watu watakupewa zawadi, apewe zawadi, atuzwe, apewe senti. Na hata sisi hufeli mara nyingine katika kuyea vijana zetu. Mimi napenda msizowee sana nasaha yangu kuwaonesha vijana kwamba kila wakifanya kitu ni pesa. Pesa kwa maana pana, si pesa kwa maana ya noti. Hata kumnunulia Cadbury, hata sijui kadhaa. Lazima afundishwe kuna baadhi ya mambo wayafanya kwa msukumo wa zaidi ya mada. Lazima hii. Na ndio ukikosa kumeza mbegu hii itakuja ubinafsi kwenye jamii. Ndio leo utamuita mtu, bana, kuna jambo fulani hapa hapa mtaani nkuchafu, ndio tufanye uchafu, kwamba tapata nini mimi nikifanya mambo haya?
Nitafaidika nini mimi nikiwa na mambo haya? Mwingine umwambia ndo bana tuhuisheni msikiti tusalini jamaa. Mimi nkikusali hapo jamaa nitafaidika nini? Hizi zimeingia paka kwenye dini leo. Imekuwa mtu kwambia mimi msikiti ule sendi tena nini? Tumekwenda ule msikitini bwana hata hatusaidii chochote. Sasa wewe ulikuwa msikitini kusaidiwa? Bwana, zapenyeza kidogo kidogo, zapenyeza kidogo kidogo, zapenyeza kidogo kidogo, kisha ndipo pale unaona kwenye siasa sasa mwaja kwambia kila mtu ana maslaha yake kwenye siasa. Usiwaonee wale bwana. Hata sisi tulioko msikitini kila mtu ana maslaha yake, tusiwaonee sana wale. Ndio ule mzee wa Kisiwa alioulizwa halali na haramu nini, akamwambia ni paka mwanangu. Ule akamtundia kaa, akampa, akainua mkono kachora kwenye ukuta mstari, akamwambia kilioko yu huko ni haramu. Kilioko yu ni haramu. Na Mungu siku akinipa kimo, kaongeza kimo, basi halali itafanya nini? Itaongezeka. Sasa akhlaqi katika athari yake ikilelewa inakupa wewe kitu kinachoitwa muharrik, msukumo wa kufanya mambo, si kwa sababu ya fulani, si kwa sababu nitapata nini, si kwa sababu nitafaidika nini, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka nifanye. Bas, wantaha. Hapa kutakuwa na masuluhisho ya mambo mengi sana ambayo leo twayapata sisi. Ndio wasema kwamba akhlaqi ndiyo muharrikun lilfardi walmujtama. Unapokosa msukumo, watu huwezi kuwapeka mahala. Narudi jamani, ni muunganishe. Uongozi ni nini? Nimenena ni tahriku nasi nahwal hadaf, ni kuwaharikisha watu wende kwenye lengo. Muharriki ya kuwapeka watu ni nini? Ha? Akhlaq. Tawapa mifano ambao bado akhlaq zafanya kazi kwenye jamii yetu, ingawa mifano imebakia ni mambo ambayo athari yake ni ndogo katika dunia, sineni katika akhira. Mfano leo wewe tasikia tangazo, tangazo, matangazo ya Mungu atupe afya na uzima na uhai na maisha mazuri inshallah. Tangazo, tangazo, fulani amekufa, Waislamu matangaziwa mazishi itakuwa baada ya salati la asri, sijui msikiti kadhaa. Watu wote ndio watoka wenda wapi? Wenda kuzika. Niambia muharrik ni nini pale? Inawasukuma kwenda kuzika ni nini pale? Hata 1% haifiki kamwe. Wale wamekuya kwa sababu una siasa, kwa sababu hupigania, wako wawili watatu, lakini majority tena hususa ambazo siku si za siasa, pengine ni siku hizi karibu na nini na siasa, lakini majority watu wote hutoka twendao kuzika kwa sababu dini yetu imetuambia tufanye nini. Kuna maslaha, kuna faida yoyote pale? Kuna mtu uliza, ukimwambia mtu twenzetu tukazike, ukwambia mimi nitafaidika nini kwenda kuzika? Hakuna. Ni nini kilichosukuma pale? Ni kwa sababu kuna values za kidini zimeitiwa ndani yetu kwamba moja katika haki ya Muislamu ni kumzika akifa, ni kumtembelea akiwa nani, akiwa mgonjwa. Harusini pia tukitoa ile asilimia 0 point, pengine imekuwa kwa sababu ya wali tuatene le, lakini majority venda kuhudhuria harusi kwa sababu ni kuitika wajibu wa nini, wa kimaadili, kwa sababu amenialika, kwa hivyo ni haki nini. Lakini mtu akija kualika harusi, mimi humwozesha binti yangu au mwanangu kesho baada ya lisha, utamuuliza mimi nitafaidika nini nikia harusini? Ha? Humuulizi, kwa sababu wewe huko hapo. Sasa mutayaona yapo mambo mpaka sasa, utawaona watu ataspend. Mtu aweza kutoka Ulaya akakata tikiti ya ndege akaja mpaka Amu akarudi, pengine akatumia karibu dola 5,000, yani karibu 500,000, nusu milioni za Kenya. Ukimuuliza nini, alikuwa amekuwa kumpa pole rafiki yangu, mamake amekufa. Aya, 500,000.
Umesafiri, muhariki ilokusukuma nini? Ni ule ubinadamu ni zile mila, ni zile dasturi. Umenielewa jamani? Sasa hizi zitu zamani zilikuwepo katika kila sehemu ya maisha yetu, henda tukizikosa mahala pamoya pamoya. Ndio kuna jamaa mmoja yuzi ananiambia mimi, tafika wakati mpaka ukodishe watu kuzikwa. Yeah, Mungu asitusikilizishe zama hizo. Lakini kwa watu wengine huko waulizeni walioko sehemu nyingine, kuna watu wamefika, ukishakufa upigiwa simu kampuni. Kuna na watu wamefungua kampuni haswa, wankuwa kampuni za kuzika, kutukua tenda ya nini, tenda za kuzika. Leo ukishakufiwa wapiga simu bana, utakuuliza mwanamume mwanamke, ni mrefu ni vipi, wenyewe watakuja full for full nini na sanda zao na nini, ngapi? Dola 2000 utawakabidhi basi. Ati masala utoke, jamaa watangazia sijui Radio Rahma, kuna mtu amekufa, nani mwenye time ya kukuzika? Hizi values zapotea kama tulivyopoteza kwingine. Message muhimu ninayotaka kuituma kwenye nukta hii, nitaendelea na kesho, ni kwamba katika athari ya kwanza ya kimageuzi na kiuongozi, tukijenga akhlaq itakayokuleta italeta msukumo. Leo nimalize hapa, kesho nataka niingie katika athari ya pili. Leo waweza kuingiliwa na mwizi mtaani ukapiga mayowe mpaka ukakauka koo, hakuna tokao, hakuna tokao. Zamani sasi, zamani ile zamani za kale, zamani ya miaka 30 40 ilipopita, wewe umelipiga yowe Anisa, sauti imepokezana imesikilia, ukishtuka watu wa kutoka tundani na kutoka langoni wayao. Msukumo ulikuwa nini pale? Yeo jirani kwaweza kutoka sauti, hutambui nkilio ni nini, ni mtu ameanguka, kutapigwa, tutasikia asubuhi tu kwamba jamaa, wewe ulisikia pia ule mshindo? Kwambia nisikia, sikujua nini wallahi. Na pengine jamaa ameifia huyo na hakupata paka mwenye kumshika mkono kumuinua ngazini, kisha nyumba akikuzungumza barazani, ulisikia ile sauti eh? Wewe unalikuwa kama nini, paka ule alianguka yule bati ama nini? Hakuna anaotoka wala anaotaka kujua ni nini kinachoendelea, ni nini kimekosekana hapa. Haya niyazungumza mimi, hakuna muharrik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.